Mtazamaji, tupo na mtangazaji wa boli, mtangazaji wa michezo sana, mchezo wa soka na anang'ara sana kutoka Azam Media, Azam TV, Azam Radio pale kwenye UFM. Basi mwingine ni Mwakalobo, ukizungumza baadhi ya wachambuzi na watangazaji bora ambao kwa sasa wanakuja vizuri, jina lake liko pale juu. Ni yeye ndiye anakwenda kuzungumza na sisi. Swali langu kubwa ambalo nimetoka nalo huko nilipotoka mpaka hapa ni kitu kimoja tu. Tumeshuhudia klabu ya Simba akimrarua Coastal Union Mangush goli 3 kwa ubuyu na magoli matatu yote akifungwa Mukwala. Nataka unipe experience wakati unatangaza mechi hii na goli la kwanza, goli la pili, goli la tatu, nini ambacho kilikuwa kipo kwenye akili yako? Karibu sana.
Ni baki kwenye swali lako. Nilipotangaza goli la kwanza la Steven Desse Mukwala, nikaona ni sehemu tu ya mafanikio ya Simba katika kile ambacho walikuwa wanakitaka katika muda ule ambao Mukwala alifanikiwa kuweka mpira kwenye wavu. Likaja bao la pili, japokuwa lilikuja katika wakati ambao niliona Desse kuna namna amebadilika na jinsi ambavyo viungo wake walikuwa wanacheza, hasa Elie Mpanzu. Alipopata bao la pili akili yangu ikaniambia sasa, kawaida mchezaji akifunga goli mbili akiongeza la tatu inakuwa ni hat-trick. Kwa hiyo nikasema kabisa kwamba sasa natafuta hat-trick, hususan katika mazingira yale ambayo alikuwa anaonyesha anaingia kwenye zile move ambazo zilikuwa zinaonekana kwamba hapa Simba wanapika kitu. Lakini sicho kitu ambacho nilikitarajia sana, kwa sababu wakati game inaanza Mukwala hakuwa vizuri sana. Yaani kuna namna alikuwa kama hayupo mchezoni na kuna mazingira ambayo alikuwa anaonekana kama hayuko tayari ku execute kuwa goli, lakini baadaye anakuja anafunga goli la kwanza, goli la pili. Nikasema this man is looking for hat-trick. Na hata kipindi cha pili aliporejea Simba waliendelea na mpango ule ambao walikuwa wanaufanya mwanzo ambao uliwapa mabao mawili, likapatikana bao la tatu. Hapo ndo nikasema sasa this is hat-trick. Licha ya kuwa wakati anafunga bao la pili zikiwa zimesalia dakika chache tu kwenda half time, nikasema hivi ndivyo ambavyo amechagua Desse Mukwala kuwapa maumivu Coastal Union, kuwakosesha raha katika zile dakika za mwisho kabisa za kipindi cha kwanza. Na kipindi cha pili wamerudi, wamecheza ambavyo walijiandaa Simba katika mipango ile ambayo mwalimu alitengeneza. Mukwala anafunga bao la tatu. Ilikuwa ni siku nzuri sana kwake na sikutarajia kimsingi, na sijui hata kama yeye alijua kwamba angefunga hat-trick kulingana na namna ambavyo mchezo ulianza, hata namna ambavyo alikwenda kuumaliza. Lakini ni hat-trick ambayo niliitarajia baada ya kwamba bao mbili zimeshafungwa, nikaitarajia. Lakini wakati anafunga bao la kwanza sikufikiria kwamba inawezekana Desse Mukwala akafunga bao la pili alafu akafunga bao la tatu. Lakini alipofunga bao la kwanza, bao la pili katika dakika 45 za kwanza na anarudi dakika 45 za kipindi cha pili, niliona ipo fursa ya Desse kupata bao la tatu. Na ndio maana wakati kipindi cha pili kinaanza, kuna nyakati alifanya mashambulizi, nikasema kwamba sasa anaitafuta hat-trick. Wakati kuna move alikuwa anazifanya, mpira ukimdondokea, safu ya ulinzi ya Coastal wanacheza vizuri, lakini nikasema sasa anaitafuta hat-trick. Baadaye hat-trick inatokea. Nafikiri ni wakati mzuri sana kwake Desse Mukwala. Kwa sikutarajia kimsingi kwa ujumla kwamba angefunga hat-trick. Lakini baada ya mabao mawili nikajua hapa inaweza ikatokea hat-trick kulingana na namna ambavyo pia alikuwa anafanya movement zake kwenye kuitafutia Simba goli.
Lipi katika magoli haya matatu lilikupa mrindimo mzuri wa kuwa unatembea nalo? Maana kuna wakati mnasema nyinyi kuna goli unaliona pasi inavyoenda unaona lile goli. Katika hayo matatu aliyofunga Mukwala, goli gani ulikuwa una flow nalo ukiona lile goli?
Goli la pili na la tatu yote yale nimeyatazama kabisa. Na kwa mfano goli la pili, kama na kumbukumbu nzuri, aliingiza pasi Elie Mpanzu, nikamuona kabisa Desse, nikasema Elie Mpanzu, akaigusa ile Desse, mimi nikashuka naye nikasema Desse. Kwa bahati mbaya ukirejea ile clip ya marejeo ya mechi ya katika goli hilo, kama ambience imenifunika kwa sababu na yenyewe ilikuwa mashabiki pia walikuwa kwenye nani ya juu sana. Nilitiririka na Desse, kisha baadaye nikamtamka majina yake yote matatu, Steven Desse Mukwala.
Nikakumbusha kwamba anasema kwamba kwa kufunga lile bao la pili hana habari ya uwanja ugenini, anaweza kufanya chochote popote. The same kwa bao la tatu niliona ametan Elie Mpanzu ameshoot, goalkeeper Coast mgeni akaipunch Mukwala, namuona ule pale, nikalitaja jina lake kama lilivyo. Ni bao la kwanza pekee ambalo sikuwa na momentum nzuri ya kuweza, kwa sababu ilikuwa bado na anticipate kama pasi zinaendelea hivi. Kwa hiyo nikasema tu Simba wanapata nafasi wanaweka kwenye kamba, ndio baadaye naanza kutaja majina ya Mukwala. Lakini bao la pili na la tatu ni mabao ambayo niliyaona na nikaenda nayo so far. Bao la tatu kwangu nahisi zuri sana, sababu kipa ameitema, Mukwala akatokea akafinish ule mpira, kautia katikati ya, tunasema katikati ya nini, kwenye mguu hapa, katikati ya kisigino na vidole mbele, kaujaza mpira ule umekaa kwenye kamba. Mgeni kakubali. Dese Mukwala hat-trick ya kwanza na anafikisha mabao 8 msimu huu wa ligi kuu NBC. Ilikuwa ni siku nzuri kwake, I'm sure. Na mi pia nilienjoy.
Niambia kwamba na leo pia kwako ilikuwa ni siku nzuri pia. Una siku nzuri nyingi, lakini leo ni miongoni mwa zile siku bora kwenye ukiwa nyuma ya kipaza na ukitangaza mchezo wa klabu ya Simba na Dennis na Mukwala anapiga hat-trick. Ilikuwa ni siku nzuri sana.
Hakika ilikuwa ni siku nzuri sana kwa sababu ilikuwa ni mechi yenye tension kubwa sana, ufuatiliaji mkubwa sana, mashabiki ambao walijitokeza uwanja wa kumbukumbu ya Sheikh Amri Abeid. Zile ambience zilipokuwa zinakuja kwenye masikio yangu zilikuwa zinanifanya niwe comfortable sana kutangaza mchezo nikiwa nimerelax. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya mechi bora sana. Sio hii tu, zipo nyingine nyingi. Ndio maana nimesema moja kati ya mechi bora sana. Coast upinzani ambao wameonyesha mwisho wa siku magoli yaliyofungwa sio kwa sababu ni wazembe, hapana. Ni ubora tu wa Simba. Ukifuatilia magoli mengi wameyafunga kwa pasi nyingi sana Simba. Hayakuwa magoli yale ambayo yako direct, labda inatoka katikati ya uwanja pasi inaenda kwenye final third, labda anaikuta Mpanzu anatembea mara mbili na shoot. Hapana. Ilikuwa pasi inaweza ikashuka chini kwa Kibu Dennis Prosper. Prosper ana pass kwa Kameta, Kameta analeta kwenye box na inarudishwa tena nje, kipelekwa lastly mpira unakaa kwenye kamba. Kwa hiyo nilienjoy, was a very nice game. Ilikuwa nzuri sana.
Bana, huyu ndio mtangazaji wa mchezo wa kwanza kwa mwezi wa tatu kwa klabu ya Simba, mchezo dhidi ya Coastal Union. Mangush Wagosi wa Kaya Wagosi wa Ndima waja leo warudi leo, na mchezo huu kikanuni Coastal wapo nyumbani, lakini wamecheza dhidi ya mnyama katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, kumbukumbu ya Kaluta, meya wa kwanza mwa Afrika ambaye ndo alipewa jina na heshima ya uwanja huu. Sijamaliza na hili, nataka tukae hapo kwa Mukwala sasa kama mshambuliaji. Wanasema kadiri mshambuliaji anavyofunga ndivyo confidence, kujiamini kunaongezeka. Unaweza uka anticipate kwamba sasa tunaweza tukamwona new vision ya Mukwala kutokea kwenye hii hat-trick ya leo?
Itategemeana kwa sababu leo nilichogundua ni namna ambavyo Fadlu alichagua kucheza mechi ile. Unajua leo magoli yamefungwa kama nilivyokuambia, pasi nyingi sana kufika kwenye box. Yaani mpira mchezaji anaweza kufika nao kwenye box pale, alafu anautoa nje, kisha unarudishwa tena mara ya pili. Kwa hiyo ni kitu ambacho sicho ambacho kimeonekana sana kwenye mechi nyingi sana za Simba. Inawezekana ndio ilikuwa nafasi nzuri sana kwa Dese Mukwala hata kupata hiyo hat-trick. Kwa hiyo kama aina ile ya uchezaji huenda ikawa inaendelea na yeye akasimama pale, huenda ikawa ni mwanzo mzuri na mwendelezo mzuri sana kwake. Yes.
Hat-trick ya kwanza kwa Mukwala, hat-trick ya kwanza kwa Simba mpaka sasa msimu huu, mchezo takriban 21 washapiga mpaka sasa. Ni kuna message katuma Mukwala kwa Fadlu kuelekea tarehe 8.
Inawezekana kabisa kabisa, kwa sababu mara zote kwenye football makocha huwa wanaangalia performance ya karibuni kuelekea mchezo mwingine, na makocha wanakuwa kwenye kazi ya kujipanga kuelekea mchezo unaofuata, hususan mechi za kiwango cha dabi. Kuna kitu ambacho pale Fadlu Davids atakuwa amekinotice kwamba okay, kumbe Mukwala ananihakikishia kupata bao, kama atapata nafasi 5 basi walau mabao mawili au moja, kama tutacheza hivi kwa namna hii au kama tutaanza hivi in case niko naye kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ametuma ujumbe, naamini ametuma ujumbe, lakini haiepushi kwamba Fadlu bado anamwamini. Leo amecheza, amefunga mabao matatu, lakini zipo nyakati ambazo pia alicheza hata kama hakufunga. Manake kocha anaelewa uwezo wa mchezaji wake, lakini ambacho amekiofa dhidi ya Coastal Union kinaweza kikawa kimeongeza zaidi kumfikirisha kocha kwamba okay, aanze vipi, afanye nini.
Leonel Ateba alikuwa benchi leo katika hali ya kutunza nguvu kuelekea tarehe 8. Rotation imefanyika maeneo mengi na eneo la ushambuliaji likampeleka Ateba benchi. Ateba alikuwa anashangilia goli zikifungwa na mshambuliaji mwenzake ndani. Katika hali ya kawaida, wewe ni mpenzi wa mpira, wewe ni umecheza mpira, wewe leo unatangaza mpira, upo benchi alafu mwenzako ndani anafanya kazi ambayo wewe mwenyewe unaona yes, hapa mtu anafanya kitu. Kwa Ateba ni nini anaweza akapokea kujifunza kutokana na kile ambacho leo Mukwala amekifanya?
Ndio maana ya fair play kwenye football. Ndio maana ya fair play, you have to celebrate mafanikio ya mwenzako mnapokuwa timu moja na mnacheza namba moja. Wote mpo katika klabu kufanikisha malengo. Kwa hiyo kama mmoja anafanya vizuri na mwingine anamshangilia mwenzie, it's a fair play. Nitakurudisha nyuma kidogo, ni rifaa kwenye mchezo mmoja, ilikuwa ni kati ya Ken Gold na Ken Gold alikuwa anacheza na timu gani pale Mbeya. Muda mrefu sana ulipita, Ken Gold hajapata bao. Ndani alikuwa ameanza Obrey Chola Chirwa, akatolewa, baadaye akaingizwa Daudi Mishamo, alifunga goli Mishamo, bao ambalo lilikuwa ni muhimu sana kwa Ken Gold pale Mbeya. Alionekana Chirwa amesimama akapiga makofi. Hiyo ni karakta ambayo ikiwa kwa wachezaji vizuri wanaelewa malengo ya klabu ni nini, ndio maana halisi ya fair play kwenye mpira. Muelewe mwenzako, elewa kwamba unafanya kazi moja, ikifanikiwa timu sote sisi tunakuwa sehemu ya ile timu. Hakuna anayesema okay, siku hii hapana, huyu hakuwepo, hapana. Yaani mnakuwa timu. Ndio maana Simba leo imeshinda, hatajwi mchezaji mmoja mmoja, wanasema Simba imeshinda. You see? Kwa hiyo ilikuwepo sababu ya Ateba pia kumpongeza mwenzake, amefanya vizuri, na inawezekana ndio matamanio yake pia anachokifanya Dese, hata yeye ikija wakati mwingine pia apate nafasi afanye. Yes.
Bwana, mazungumzo yangu ya Mr. Hat-Trick Mukwala, basi aliyesimulia hiyo hat-trick pekee ya klabu ya Simba mpaka sasa, Mwakalobo Chuma kutoka Mbeya, mtu mbaya na
sana kuwaona. Karibuni sana, lakini nadhani na bahati nimekuwa mtangazaji wa kwanza kutangaza hat-trick ya Simba, right?
Yes.
Alafu ni hat-trick ya hakuna mchezaji alifunga hat-trick Simba msimu huu.
Simba hakuna. Nitakuwa labda kwa Yanga Dube ikafunga.
Dese Mukwala anapata hat-trick. Ni kitu fulani hivi najivunia, unajua eh?